Sikiliza, kuna waliokusudia wewe uende ukaombe kwao. Nimepiga marufuku, nimeweka mstari kati ya wao na kwa na wewe. Wewe hutaenda kuomba kwao, wao watakuja kuomba kwako. Bwana asema, Bwana asema, watakuja kuomba kwako, wewe hautaomba, watakuja kuomba kwako, watataka msaada kwako, wewe hautaenda kwao. Bwana asema kwa jina la Yesu Kristo. Kama umekaa simama, rima sheka. Na kama umesimama kiolela, simama kiunabii, simama huku moyoni unamwambia Bwana sema na mimi, maana mimi sio swala la kibinadamu, ni swala la Mungu mwenyewe. Unajua, ukimwambia Bwana sema na mimi, unabii wako unateremka, maana ni saa ya unabii. Bwana anasema na watu wake. Haleluya, haleluya. Wenye kiu na shauku wamwambie Bwana sema na mimi. You know what? Unajua nini? Nikwambie kitu. Kuna mlango unafunguliwa mbele zako. Sio nini Mungu amekusudia. Nitabiri wakati nataka kuhubiri. Nasema, you know what? Mwambie jirani yako, you know what? Haleluya. Haleluya. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Naona mradi wa kama milioni 80 hivi unakabidhiwa. Naona mradi wa kama milioni 80 hivi unakabidhiwa wewe. Nasema naona mradi wa zaidi ya milioni 80 unakabidhiwa wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Namuona mwanamke aliyolala na njaa jana kwa sababu amekosa chakula. Nataka nikwambie, rima sheketa Masaya. Just worship him because he's here. I said just worship him because he's here. Ramababa sheketa Masaya. Rima shekeriana Masaya. Rima sheketa Masaya. Tukuabudu mfalme wa wafalme, tukupa sifa na heshima. Mungu mwenye enzi yote, mfalme mkuu wa ajabu, we worship you Lord. Ramababa sheketa Masaya. Natamani nikuabudu wewe Bwana, natamani nikuabudu wewe Mfalme, natamani nikuabudu Mungu wa miamba, natamani nikusifu wewe peke yako, pokea sifa na heshima. Haleluya, haleluya. Riba baba baba sheketa Masaya. Nimetumwa niwaambie kwamba maadui wanaotaka kukuua wao watazika watoto wao, tena watoto wao wapendwa. Maadui waliokusudia kukuua watazika watoto wao wapendwa wenyewe. Maadui waliokusudia uwe maskini, umaskini ni wa kwao na wajomba zao. Nasema Bwana anafanya njia ile hazina iliyofichika ambayo imefichika mahali pasiri, ni wewe ndiye utakayefunuliwa. Haujanielewa? Nasema hivi, naomba nirudie. Nasema hivi, I know my position. Najua nafasi yangu. Najua mimi ni nani kwenye hii madhabahu. Najua mimi ni nani katika ulimwengu wa roho. Mimi ni kuhani na ambassador wa ufalme wa Mungu. Ninapotangaza inakuwa na ninapotabiri inakuwa. Nasema kwamba wale waliokusudia kukuua, natangaza mchana kweupe hadharani ya kwamba tutazika watoto wao, Yehova Yesu asifiwe. Shetani pamoja na wafuasi wake wanadamu wanaotafuta maisha yako, kutafuta kazi yako, wanaotafuta uchumi wako, na watangazia katika ulimwengu wa roho, maana wana masikio, na watangazia pia katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu wana maajenti wao wanaosikiliza, ya kwamba hawana mamlaka juu ya mtu wa Mungu katika kanisa hili. Hawataweza kuzuia uchumi wako, hawataharibu ndoa yako, hawataharibu fedha yako. Nimekataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nimekataa kwa sababu I know my position. Najua mimi ni nani katika ulimwengu wa roho, na najua mimi ni nani katika ulimwengu wa mwili. Nasema hivi, sikiliza, sikiliza, sikiliza nikwambie, wewe unasikiliza vizuri kile Roho wa Bwana anachosema. Nasema namuona mwanamke ambaye jana amelala na njaa, anajijua. Wewe mwambie Bwana Yesu asante. Ila kuna mwanamke alala na njaa jana, alikosa hela chakula. Bwana asema kabla ya saa 1 kuna fedha anazituma kwako, kuna fedha anazituma kwako, kuna fedha anazituma kwako, kuna fedha anazituma kwako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Wangapi wananiruhusu nitabiri? Wanaoniruhusu wao wananena kwa lugha. Wanaoniruhusu nitabiri wao wananena tu kwa lugha. Maana kisima kimetibuliwa. Sina cha kufanya zaidi ya ninachokifanya. Ribo sheketa Masaya. Ribo sheketa. Naona wanaume watatu, sijui ndani hawa. Na wajua nikitaka naweza nikawaita, lakini sitaki kuwaita. Nisema mtu asome Amosi 7 hapo.
Tasoma Amosi sura ya 7 mstari wa 10. Ndipo Amazia kuhani wa Betheli akapeleka habari kwa Yeroboamu mfalme wa Israeli akisema, Amos amefanya fitina juu yako kati ya nyumba ya Israeli, nchi haiwezi kustahimili maneno yake yote. Kwa maana Amos asema hivi, Yeroboamu atakufa kwa upanga, na bila shaka Israeli atachukuliwa mbali, hali ya kufungwa atoke katika nchi yake. Tena Amazia akamwambia Amos, ewe muonaji, nenda zako, ikimbilie nchi ya Yuda, ukale mkate huko, ukatabiri huko, lakini usitabiri tena huku Betheli, kwa maana ni mahali patakatifu pa mfalme, nayo ni nyumba ya kifalme. Ndipo Amos akajibu akamwambia Amazia, mimi sikuwa nabii wala sikuwa mwana wa nabii, bali nalikuwa mchungaji na mtunza mikuyu, naye Bwana akanitoa katika kufuatana na kundi. Bwana akaniambia, enenda uwatabirie watu wangu Israeli. Basi sasa lisikie neno la Bwana. Wewe unasema usitabiri juu ya Israeli, wala usitoe neno lako juu ya nyumba ya Isaka. Kwa hiyo Bwana asema hivi, mke wako atakuwa kahaba mjini, na wana wako na binti zako wataanguka kwa upanga, na shamba lako litagawanywa kwa kamba, na wewe mwenyewe utakufa katika nchi iliyo najisi, na bila shaka Israeli atachukuliwa mbali hali ya kufungwa kutoka nchi yake.
Amina. Tuombe. Baba Mungu, tunakusifu, tunakutukuza. Sema nasi tena kupitia neno lako. Asante kwa kila jambo liloendelea. Nanyenyekea mbele zako nikisihi wema na fadhili zako kwa ajili ya neno lako. Libariki, lifanyike kuwa kinga katika mioyo yetu. Libariki, lituondoe mahali na kutupeleka mahali. Sema nasi kwa lugha rahisi ambayo tutakuelewa. Katika jina la Yesu, karibu Roho wa Bwana, uchukue usukani. Amina. Yehova Yesu asifiwe. Kichwa cha somo Ni ulizaliwa kwa kusudi. Ulizaliwa kwa kusudi kama lilivyo kwenye tangazo letu la ibada ya siku ya leo. Ulizaliwa kwa kusudi kuu. Ulizaliwa kwa kusudi kuu. Na kama ulizaliwa kwa kusudi kuu, hakuna mwanaume wala mwanamke anayeweza kuondoa makusudi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Kile Mungu alichokipanga, kile Mungu alichokusudia, hakuna mtu wa kuzuia, bila kujali cheo ama nafasi aliyo nayo. Tumesoma kitabu cha Amosi ambapo Amosi anatabiri juu ya mfalme wa nchi ya Israeli. Amosi alikuwa anamnyosha mfalme kwamba mfalme, kuna mambo hayaendi vizuri katika maisha yako, lazima ubadilishe, lazima ubadilike katika eneo hili na hili na hili. Mfalme akamwambia, kwanza umeanza lini kuwa mtabiri wewe? Tunakujua wewe ni mchunga mikuyu ya baba yako kule. Tunakujua wewe ni mchunga tukondoo tuchache twa baba yako. Umeanza lini kutabiri wewe? Pamoja na maneno hayo yote, Amosi anaendelea na kile alichoitiwa. Sehemu yake ya kuchunga mikuyu na kondoo wachache wa baba yake ilikuwa ni sehemu ya kutulia kumtafuta Mungu kwa ajili ya wito ama kuandaliwa kwa ajili ya kusudi lile ambalo Mungu alikuwa ameliandaa katika maisha yake. Pigie Bwana Yesu makofi asubuhi ya leo. Sasa mfalme akamzomea, mfalme akanena maneno magumu, akamwambia Amosi, umeanza lini kutabiri? Wewe ni mchunga mikuyu ya baba yako, hebu nenda huko, huu ni mji mtakatifu wa mfalme, usikanyage kwenye mji mtakatifu wa mfalme, nenda huko ukale mkate wako na utabiri huko. Lakini Amosi alikuwa anajua nafasi aliyo nayo, lakini Amosi alikuwa anajua kazi aliyoitiwa, lakini Amosi alikuwa anajua alizaliwa kwa kusudi la kutabiri, na alikuwa haogopi chochote. Anajua bayana ya kwamba hakuna mwanaume wala mwanamke mwenye cheo ama asiye na cheo anaweza nizuia kwenye lile kusudi ambalo Mungu ameniweka, ameniitia nalo. Wewe umeitiwa na kusudi gani? Nadhani umeitiwa zaidi ya kuosha vitu vya kanisa. Nadhani umeitiwa zaidi ya kupika nyanya na vitunguu kwa mumeo. Nadhani umeitiwa zaidi ya kutandika vitanda smart kama kitanda kinachotandikwa Sheraton unakitandikaga kwako. Nadhani umeitiwa zaidi ya hiyo. Kama umeitiwa zaidi ya hayo, sema haleluya. Kusudi, ulizaliwa kwa kusudi, lazima ubaki kwenye kusudi, lazima utetee kusudi, na lazima ulifanye kusudi, lazima ulitambue kusudi. Haijalishi mazingira yakoje, hiyo vita lazima uipige na uishinde. Usikubali kushindwa. Make sure, hakikisha kusudi ambalo Mungu amekuitia linatimia katika maisha yako.
Amemwandaa kwa ajili yangu, si ndio? Lakini Mungu alikuwa anasema huyu amezaliwa kwa kusudi kuu la kuwahubiri watu wangu injili ya Yesu Kristo. Wakati baba yangu anafurahia na kunilea vizuri kwa maadili ili aje apate mahali nzuri, Mungu anasema asante kwa kumlea, lakini huyu amezaliwa kwa kusudi zaidi ya kuzaa watoto, zaidi ya kupikia mumewe, zaidi ya kulea watoto, amezaliwa kwa kusudi la kiungu. Pigia Yesu wangu makofi asubuhi ya leo. Nimesimama hapa niseme kwamba ulizaliwa kwa kusudi maalum, na hivyo shetani wenda anataka ama hataki, lazima kusudi litatimia. Haijalishi umesumbuka kiasi gani, haijalishi kusudi limecheleweshwa. Kucheleweshwa kwa kusudi sio kushindwa. Bado unao muda. Haleluya, haleluya. Unahisi kama kusudi limepotea, unahisi kama utimizi makusudi. Niko hapa niseme, haijalishi umepoteza muda kiasi gani, lile kusudi lazima litatimia. Ningetamani watu wafungue akili, wafungue mioyo yao, waone makusudi ya Mungu yalivyo makuu katika maisha yako. Hukuitwa uwe mvuvi wa samaki alafu basi, hukuitwa uwe mwalimu ufundishe watoto alafu basi, una kitu kingine kikubwa zaidi ambacho Mungu anataka ufanye. Hebu tusome Malaki. Malaki mlango ule wa mwisho mstari wa 4 na wa 5. Malaki mlango wa 4. Tusome mistari miwili, wa 4 na wa 5 haraka. Malaki mlango wa 4 mstari wa 4 na wa 5, soma.
Mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, na amri na hukumu. Angalieni, nitampelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu ya na kuogofya.
Rudia hiyo mstari wa 5.
Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya.
Angalieni, nitawapelekea nabii ambaye atatangulia kabla ya mambo mengine kuendelea na kabla hiyo siku ya Bwana haijaja. Unabii huo ambao Malakia anazungumza unamhusu mtu aitwaye Yohana Mbatizaji. Yesu asifiwe. Yohana Mbatizaji.
Yake. Hivyo alizaliwa kwa kusudi maalum. Lazima kura yake iwe kulingana na kusudi, lazima ishi yake iwe kulingana na kusudi, ili kutimiza mapenzi ya Mungu. Amina. Na hakuna mtu nabii mkubwa anayejulikana kama Yohana Mbatizaji. Amina. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anatangulia, anasafisha njia, anamsafishia Yesu Kristo. Amina. Nyinyi mmekuwa mkisafisha njia za kina nani? Amina. Wewe umekuwa ukitengeneza njia ya nani? Amina. Haleluya. Alikuwa anamtengenezea urahisi wa Yesu kukubalika, wa Yesu kuhubiri. Yohana Mbatizaji akasema kwamba tazameni, anakuja nyuma yangu ambaye mimi siwezi kufungua kidadi ama yani kamba ya viatu vyake. Mimi siwezi yeye mimi nabatiza nyinyi kwa ajili ya toba, na wabatiza kwa maji mengi katika mto Yordani. Ni yeye atabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Wangapi wamebatizwa kwa Roho Mtakatifu hapa? Haleluya. Haleluya. Hicho ndio Yohana alichokuwa anasema kwamba utabatizwa kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Wangapi walishanena mpaka wanaona cheche za moto? Kila ambacho Mungu kilimsababisha amtoe Yesu afe msalabani kwa ajili yako. Tufungue Mathayo, nikuonyeshe kusudi la wewe kuokoka.
Nasoma Mathayo 28:18 na 19. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Ulimwenguni mote. Hawaambiwi waende wapagani, hawapewi jukumu hili watu ambao hawajaokoka, hawapewi jukumu hili watu wa dini, wanapewa jukumu hili watu waliomkiri born again, waliomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Jehova Yesu asifiwe. Leo kanisa, leo watu wakiokolewa wanaokolewa na Yesu kwa huruma zake, wanabarikiwa na Yesu, wanaponywa, wanakaa kanisani benchi, hawainuki kwenda kuambia wengine habari za ufalme wa Mungu. Kwa nini hamuinuki kwenda kuambia habari za Mungu, habari za Mungu watu wengine? Na wakati hilo ndio kusudi ambalo lilikufanya wewe uokoke. Sikiliza, nilipoenda kanisani mimi nilikuwa na shida. Nafikiri wote mnajua, si ndio? Mimi sikuokoka nikiwa na raha kama wewe. Mimi niliokoka nilikuwa mgonjwa wa kufa. Na nilipofika nikaponywa, nikampenda Yesu, nikawa nafagia viti, nafagia kanisa, na deki kanisa. Lakini niliambiwa nilizaliwa kwa ajili ya kusudi. Ule ugonjwa ulikuwa ni kunileta karibu na Yesu ili niweze kufanya mapenzi yake. Baada ya hapo nikaanza kuambia wengine habari za Yesu. Leo nina wachungaji watatu ambao niliwahubiria mwanzo tu nilipookoka, nikawafundisha masomo ya wokovu. Leo ni wachungaji watatu.
Amina. Ndiyo.
Watatu ambao wanaokoka, namfundisha wokovu, namfundisha kuomba, na mwachia mchungaji aendelee kuwalea. Watatu ni wachungaji saizi, mwanaume mmoja, wanawake wawili.
Amen.
Achana yule anayekuja ameokoka, wa kumfua mwenyewe katika dhambi. Wewe umefanya nini kwa Bwana? Alafu bado kuna mambo chungu mzima unamwomba Bwana akufanyie. Wewe umemfanyia nini? Naomba nikuulize, umemfanyia nini? Umemfanyia nini? Kama ulikuwa uelewi kusudi la wewe kuokolewa, ni ili wewe uwalete watu wengine kwa Yesu. Amina.
Amina.
Kama ulikuwa uelewi kwa nini kusudi la wewe kuzaliwa, ni kwa sababu kuna sababu ya kiungu ambayo Mungu anataka wewe ufanye.
Anataka usimame kwenye kusudi lake. Naomba tusaidiane kuwaleta wenzetu kule tulikowaacha. Naomba tusaidiane. Amina. Nisaidieni. Tusaidiane kuwaleta. Afu wewe mshirika wangu yuko wapi? Amina.